Hadithi za Kiswahili. Mtunzi na msimulizi Hakim Shakur. Facebook Hakim Shakur, Instagram Hakim Shakur. Subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hadithi za Kiswahili.
Hapo kale nyoka na jongoo walikuwa ni marafiki waliokuwa wameshibana sana. Urafiki wao ulidumu kwa muda mrefu na kwa miongo mingi bila kutokea mzozo wa aina yoyote baina yao. Maisha yalikuwa ni ya furaha sana, yenye faraja na fanaka. Tunaishi kwa raha sasa, hatupendi mnyama yoyote aweze kuvunja urafiki wetu. Tuendelee kushikamana kwa upendo huu mpaka siku ya mwisho kabisa. Rafiki yangu, tuendelee kupendana, huu ndio upendo wa kweli. Sote tusaidiane kuwalea wanetu mpaka siku moja waweze kuwa wakubwa. Yalikuwa ni maneno ya jongoo pamoja na nyoka yaliyokuwa yakinenwa kutoka katika vinywa vyao. Maisha yaliendelea kama kawaida. Siku moja mnamo masiku, nyoka alipata mwaliko kutoka kwa Bwana Nyani. Alimletea taarifa kuwa, Bwana Nyoka, mwezi huu ninatarajia kufunga ndoa. Kwa hiyo nakualika sana kwenye harusi yangu, usikose. Nimewaalika pia wanyama wengine wa mwituni, karibu sana. Basi Bwana Nyani alimwalika Bwana Nyoka, na siku hiyo kwa bahati mbaya jongoo hakuweza kupata kadi ya mwaliko. Basi Bwana Nyoka kwa kuwa alikuwa amepata mwaliko ule, aliona ni bora awe maridadi. Kwa kipindi kile nyoka yeye alikuwa ana miguu lakini alikuwa hana macho, ila jongoo yeye alikuwa hana macho lakini hana miguu. Kwa hiyo nyoka alimuomba jongoo amwazimishe macho. Rafiki yangu Bwana Jongoo, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Naamini chochote nitakachokuomba naamini utanipatia. Kwa hiyo leo nilikuwa naomba uniadhimishe macho yako kwa siku moja tu, kesho nakurejeshea macho yako. Rafiki yangu nyoka, hayo unayasema ni ya kweli? Aya, kwa kuwa mimi nakupenda na tumeishi wote kwa kipindi kirefu bila kufanyiana ubaya wa aina yoyote, basi mimi nakubali kukupatia. Asante sana rafiki yangu Jongoo. Basi nyoka alipatiwa macho. Alihamaki sana kuanza kuona mazingira yalivyokuwa mazuri. Kesho yake alijiandaa na kuelekea harusini asubuhi na mapema. Harusini alishangaa kuwaona wanyama wa aina mbalimbali wa mwituni kama simba, popo, mbuzi, swala, kuku, bata, wote walikuwa wamehudhuria. Ila kingine alishangaa kuyaona mawingu na miti iliyokuwa imesheheni kwa rangi ya kijani. Pia alishangaa kuwaona wadudu wadogo wadogo kama vipepeo, mende na vinginevyo. Kumbe rafiki yangu anafaidi sana. Nilikuwa sijui kama dunia ina vitu vingi vizuri kama hivi. Da! Jamani, nayaona maajabu mimi. Jamani, dunia ni nzuri. Nameona mpaka maua.
Furaha gani nilionayo leo! Basi harusi ilifana siku hiyo, walikula na kusaza, ngoma nazo zilicheza, wanyama waliburudika sana. Ulipofika muda wa kurejea nyumbani, nyoka aliyatamani sana macho ya jongoo. Aliona ni bora aendelee kuyang'ang'ania. Da, jamani, siwezi kumrejeshea bwana huyu macho yake. Kwa uzuri wa dunia niliyoona leo, sidhani kabisa kama naweza nikamrejeshea macho yake. Hivyo acha nitokomee msituni, kama huwezi kuniona tena. Niendelee kufurahia uzuri wa macho na fahari ya macho. Bora niishi kwa kujiburuza bila kuwa na miguu, lakini niuone uzuri wa dunia. Hanipati tena. Basi nyoka alitoweka na kutokomea porini. Jongoo alisubiri kwa muda mrefu pasi na kupata mafanikio ya usubiriji wake. Aliona ni bora aendelee kukomaa na ile miguu aliyokuwa ameipata kutoka kwa nyoka. Alimtafuta pasi na kupata mafanikio, na mpaka leo ukimkutana na jongoo utamuona akitapatapa akimtafuta nyoka yuko wapi amrudishie macho yake. Na hadithi yangu ya nyoka na jongoo imokomee hapa. Ubaki na wakati mzuri. Karibu tena katika chaneli yetu ya hadithi za Kiswahili. Usiache kusubscribe, kushare na kulike. Pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia Hakim Shakur Instagram, Facebook Hakim Shakur. Kwa heri.